Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Wasanii wakubwa wanazunguka na kamera. Hii jamani. Kumbe msanii ambaye alikuwa anajua atakuwa mkubwa Tanzania. Kwa sababu ya kuitwa Malomboso. Malomboso demu akaliwezi. Mimi na Kaimona haki kama baba.
Nikamwambia sio kweli hicho kitu. Nikamwambia amini kwamba ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza kuniambia hivyo. Mbosso mzee, Mbosso.
Gumzo sio kidogo, ni kwere kweche.
Sasa hiyo ni nusu, tunamaliza nzima, au sio? Kutoka kwa shabiki wa Diamond Platnumz, lakini hapa kuna pembeni amekaa mwana ambaye tumesanuliwa na tumemwona pia huyu jamaa anafananishwa sana na msanii pia kutoka WCB Wasafi. What's good?
Yeah, yes for sure man.
Nimeangalia kule kwenye kamera, nahisi kama kuna watu bado hawajaelewa hivi ninachozungumza. Kama anakuja hivi.
Yeah, mwenyewe Mbosso Khan. Damu yangu ile.
Hatari sana mzee wangu.
Na sana. Nimekuwa usumbufu mwingi mtaani, Mbosso Mbosso.
Usumbufu mwingi.
Da, naambia bana mimi sio mwenyewe. Mwenyewe yupo Dizi WCB.
Kama ina watu bana.
Kama na watu.
Na wewe ndo Mbosso.
Mimi Mbosso. Japokuwa sina kipaji cha kuimba ila fresh.
Ilianza lini mzee kufananishwa na Mbosso yani? Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2018.
18.
Yeah. Nilikuwa nimekaa na washikaji. Hicho kitu kwanza mimi nilikuwa sijui. Kana washikaji zangu pale tunapiga story moja mbili tatu. Akashangaa mshikaji akaniambia, kuna kitu ambacho sijawahi kukwambia yani tangia mimi na tumejuana. Nikamwambia nini hicho mwanangu? Wewe msee lako unafanana na Mbosso sana. Nikamwambia sio kweli hicho kitu. Nikamwambia mimi ni kwamba ndio alikuwa mtu wangu wa kwanza kuniambia hivyo. Nikawa nimepotezea. 2019 hivi kapita, nikawa yani watu wakawa wananishobokea shobokea kidogo, unajua wewe shobo na wasichana nini, nilikuwa nachukua hata kete.
Kwa bebe mzee wangu umepiga sana kwa sababu ya Mbosso.
Mbosso mzee, Mbosso.
Noma sana. Kwa hiyo ni shabiki lakini pia umefanana naye au umefananishwa lakini si shabiki sana.
Ni mtu mmoja ambaye napenda sana kazi zake na namshabikia kinoma noma.
Okay.
Yeah.
Umeshapata nafasi ya kuonana naye kwa sababu tayari kaishafika Kahama hapa na leo ndo amewasha. Wewe umeshawasha naye?
Yani bado sijakutana naye karibu kwa karibu hivi, ila nimepeana naye tu mkono, bado yani hatujakaa na kuongea zaidi, hata picha hatujachukua. Aliniambia alisojua kutokana na hali ya ubize huku na huku, aliniambia nimkute hotelini, na hotelini hapa ameingia huko ndani, so sijapata time kabisa.
Lakini ukipata time wewe shida yako kubwa ilikuwa nini ukionana na Mbosso? Kwamba mimi nikionana naye si lazima nifanye hiki au nimwambie hiki au nimuombe hiki.
Yani mimi plani yangu kubwa nikiona na Mbosso, sababu kwamba mimi napenda kazi ya director sawa, ila sina uwezo wa kujiendeleza. Ningemwomba at least anipeleke hata chuo nikasomee, one day nifanye naye kazi.
Mwanangu, mimi najua nje ya mji mikoani kuna ile tabia ya watu kupiga sana linki za wasanii. Ushakupelekwa kimeo chochote labda ukaenda toka leo tuko na Mbosso?
Na hapana.
Unajua kupiga kimeo chochote?
Yani ni kwa shule labda ikitokea matamasha nini, nikipanda stejini Mbosso Mbosso Khan, yani watoto wa kike kwa wingi.
Shedede.
Yeah. Yes.
Unachukua toto.
Yeah, sana sana.
Bebe ngapi baba ushangoa? Kwa kufananisha.
Ni watu wengi sana. Na nikipita shule yani kama sasa hivi ndio imekuwa kabla usumbufu. Yani kwamba Mbosso Mbosso, maana mimi nimemaliza shule sawa. Nimemfanya mtihani juzi. Leo nilikuwa nimeenda shule kwa ajili ya kusaini. Nimepita. Oh, kakako kaja. Vipi una mpango gani? Nitaenda kumcheki tu, maana ile si ndugu yangu na wachimba mkwala hivyo si ndugu yangu utamuona. Nilikuwa nikiamini tu kwamba nitakutana naye tu. At least hata nimemshika mkono.
Kumbe kuna baadhi ya watu naambia ile ndugu bana, akishakufananisha unachukua advantage.
Ndugu yangu ili nipate hata angalau maarufu, sinaelewa.
So maarufu pia baba unautaka.
Ah, Sio kivile. Sio kivile.
Haya poa, mimi nakupa dakika 5 ama 2 za kusema na Mbosso kwenye kamera hapo ya Mwendo Kasi TV.
Ya, yani kumwambia Mbosso nini nataka.
Yaani wishes zako zote maliza hapo. Kama umeonana naye hivi afu mada this case.
Yani niongee kama vile kama niko naye.
Mwambie ya.
Poa blaza, yani mimi damu yako, yani kuichana, yani kama kutoka damu yako mimi nafanana nawe kinoma, yani kama vile tumezaliwa tumbo moja. Sasa napatikana kama bro. Nahitaji unisaidie. Nataka kutoka. Nataka nipige kazi ya director, so nakuomba unisaidie. Utanisikia.
Baba kabila gani?
Mimi Msukuma.
Sukuma.
Yeah.
Mbali kidogo au mzee alipita pita huko.
Yeah. Yani kwamba ni mzee ni Msukuma sawa. Ila sisi tumezaliwa Uswahilini. Kuna sehemu fulani inaitwa Nyogo. Tumekulia Uswahilini kwa tunaambiwa kwa sisi ni Wasukuma kwa sababu wazazi ni Wasukuma.
Okay.
Lakini kukiongea sikijui Uswahili mwingi.
Sawa sana. Kwa hapa kama sasa hivi unapiga mchengo gani mzee?
Hapa kama mimi ni mzululaji tu yani. Sina job yoyote.
Ila ukizurula ndo unamuona Mbosso.
Yani nikizulua napata Mbosso Mbosso ndo inanipa shout sana na kuamini one day nitakutana naye. Na nilikuwa nikiamini sana hicho kitu. Hata kuna mshikaji wangu anaitwa Baraka, tunakaa naye mtaani, ananiambia da, ananitaga yani kila nikiniona Mbosso mpaka inakuwa kero. Ila nikiamini kweli mimi nafanana naye. Hata nikiangalia picha zangu mimi kweli Mbosso.
Tugusie kidogo mzee wangu.
Ya, yani kwa maana nyimbo.
Jaribu tu.
Kipaji hakipo mzee. Kipaji.
Ah, useme kisu ushafanana. Ukipenda boga unapenda na ua lake. Mtu sikie na ua.
Sasa kwamba sasa unanuna nini? Kwani unadhani hata mimi napenda? Nishajichoka na mimi mboga za majani kila siku mlenda. Siko juu siko chini niko nusu kado. Si wa 10 si 70 ngoma ngumu bado. Kama ibada na swali sana usiku wa manane. Tena nafunga na suna mambo bado bado mwana wane. Naona nazidi kubuma nikirudi na asila asila. Nizoe mambo bado ngoma bila bila. Niombe hali jaka sawa. Hivyo siku tutapata baby. Brother.
Noma sana mzee wangu. Lakini fresh.
Fresh haina noma.
Kwa Mbosso fresh.
Yani Mbosso fresh hata kama sasa hivi angetokea mimi ningemuonesha mapenzi. Yani kwamba namkubali zilisema kaingia ndani. So case.
Haina noma mwanangu. Kesho tupo pamoja.
Kesho tuko pamoja, japokuwa kutakuwa kuna watu wengi, sidhani kama tutapata nafasi ya kuonana. Watu wengi sana. Buku sio mchezo mzee, kinywaji tu. Yani wote mji wote na huko.
Sema angalia usio katangizia bebe za kufanisha sababu leo yuko mjini.
Na napiga. Napiga.
Haina noma mwanangu. Thanks for your time.
Eh?
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Haina noma pamoja. E bana, ni machache ya Kahama, mengi utaendelea kuyapata kwa sababu sisi tumeshaweka kambi hapa Mwendo Kasi TV kama Kawis Minito Kide the best KIEE the best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa Mr. HD himself nyuma ya kamera, anaitwa Director MK. It is what it is. We out here.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.